Alright, welcome again to another tutorial of the topic algebra. So in this tutorial we're going to study about matrices. Yeah. So consider hii simultaneous system of equations tunaita, eh? Hii hapa ax plus by sasa na p na cx plus dy sasa na q. Umeona hizi tunaziita system of equation, eh? Simultaneous linear algebraic equation. Hiyo hapo. So umeona hizi coefficients, eh? Okay, from the coefficients, A, B, C and D, eh? So hapa ngoja niandike tu consider the system of equation. System of equation. So sasa from the coefficients now, from the coefficients, tuna nani hapo? Tuna A, B, C na D. Tunaweza tukatengeneza kitu kama hichi, array A, B, C, D. Umeona hii array of numbers. Hizi coefficient tuseme ni numbers, eh. Kwa sasa nimeweka letters, lakini tuseme hii array sasa of numbers hii ambayo unaiona hapa, A na C zinatengeneza column moja, B na D column nyingine, A na B column moja, row moja, alafu C na D row nyingine. So hii array hii ndo tunahitaji, tunaita matrix. So hii sasa is called nini? Is called matrix. Matrix A sasa maana yake, kwa sababu tumesema hii matrix sasa na A. Kwa hiyo inaitwa matrix A. Sasa hii matrix ina row mbili, eh. Row ya kwanza AB, row ya pili CD. Kwa hiyo hii matrix inaitwa pia A2 kwa sababu ina 2 rows alafu ina 2 columns. Kwa hiyo tunaita a 2 by 2 matrix. So hii matrix tunaita a 2 by 2 matrix. Sasa kwa matrix ambazo number of rows is equal to number of columns, hizi matrix huwa tunazihitaji hizi, tunaziita square matrix. So hii matrix A is a 2 by 2 matrix, but also hii matrix A is a square matrix. Sasa unaweza ukawa na matrix ambapo unakuta labda ina m rows afu n columns, eh. Kwa hiyo sio lazima number of rows na number of columns iwe sawa, eh. Zinaweza kuwa tofauti. Kwa hiyo inaitwa m by n matrix. For example, hii hapa matrix B hapa, hii hapa ni 1 0 3 4 2 1. So hii matrix B is a what? How many rows? 1 2 3 3. How many columns? 2. 3 by 2 matrix. By the way, hii tunahitaji, hii tulisema O level hii au hii tunahitaji hii tunaita nini? Order of matrix, eh? Tunaita order of matrix. Yeah, so hii hapa ni 3 by 2 matrix. Kwa hiyo sio lazima number of rows na number of columns fanane. So unaweza ukawa na matrix ambayo unakuta ina m rows alafu ina only one column. Sawa, hii tutaita m by 1 matrix, ndio? Kwa hiyo row inaanza alafu column inafuata. Sasa hizi zenye column moja zinaitwaje? Zile ambazo number of rows na number of columns are equal, tuseme zinaitwa square matrix. Hizi ambazo unakuta zina column moja tu, hizi tunazitaje? Tunaziita column Matrix. But also unaweza kuwa na matrix ambapo unakuta ina only one row lakini n columns. N columns, eh? So hii itaitwa 1 by n matrix. Hii itaitwaje? Itaitwa 1 by n matrix. So hizi matrix zenye row moja hizi zinaitwaje sasa? Zinaitwa row matrix. Yeah, sasa remember ile system of equation yetu ilikuwaje? Ilikuwa ni ax plus by sawa na p, alafu cx plus dy sawa na q. Yeah, so tulivyochukua zile coefficients zile ndo tukatengeneza ile matrix A kama unaikumbuka ile A hapa, alafu B, alafu C, alafu D. Sasa from the variables now, from the variables, so hii kwa coefficients, eh? Sasa hivi from the variables, variables ziko mbili ni x na y, so we can also make a matrix hii hapa. So hii tuite matrix X, eh? So this is a column matrix, eh? A column matrix. Sasa eh? Yeah, so hii ni matrix X. So hii ni 2 by 1 matrix. 2 by 1 matrix. And then from hizi hapa P na Q, hizi constants, eh? From the numbers P and Q, from the numbers P and Q tunaweza tukatengeneza matrix nyingine tuite matrix P. Na ibold ili kutofautisha na P. Hizi numbers zipo ndani ya square brackets zinaitwa elements, eh. Kwa hiyo hii ni jina ya matrix, matrix P, alafu hii P hapa ni element, sawa, eh? PQ. So hii P ni P element ya matrix P. So hii jina la matrix nimebold, eh? You can see element sijaibold. So this is also a column matrix, a column matrix, and this is also a 2 by 1 matrix. Sasa umeona hii system of equation hii hapa, hii system of equation. Umeona hii system of equation? Yeah, so hii system of equation sasa naweza nikaandika nikachukua nikasema ni matrix A times matrix X, eh? Naona ibold, eh? Sasa na nini? Sasa na matrix P. Ngoja nikuthibitishie kwamba hii hapa hii ni sawa na hiki nilichokiandika hapa chini. Let me prove it for you. So hii ndo system yetu of equation, ax plus by sasa na nini? Na P, alafu cx plus dy sasa na nini? Na Q. So we have matrix A times X sasa na nini? Sasa na P. Sasa matrix A tulisema ndo nani? Ndo A B C D, eh? Alafu matrix X tulisema ni X Y elements, alafu matrix P tulisema ni P Q. So I wanna prove kwamba hichi kitu ni sawa na hichi kitu. Kwa hiyo sasa I have to times, nichukue matrix A times hii matrix X. Sasa tujifunze how to multiply a matrix, eh? We shall learn, tutajifunza zaidi jinsi ya kumultiply matrix in the coming tutorial, but sasa hivi ngoja nikuonyeshe tu. So kumultiply matrix tunachukua hii row ya kwanza hapa, una times na column ya kwanza hapa. Row times column kama hivi, A times X, first element of row times first element of column, jumlisha second element of row times second element of column. Kungekuwa na row nyingine ningechukua, I mean, kwenye hii matrix ya pili kungekuwa na column nyingine ningekuja tena row times hiyo column, lakini kwa sababu hamna, we come to the second row now. So second row times e column.
So it's going to be C times X, first element of the row times first element of the column, plus second element of the row times second element of the column. Yeah, so this one is going to be equal to PQ. So this hii ni 2 by 1 matrix. Sawa, na hii ni 2 by 1 matrix. So unaona 2 rows 1 column, eh? 2 rows 1 column. So huku row ya kwanza ina nini? Ina AX plus BY. Alafu huku row ya kwanza ina nini? Ina P. Huku row ya pili ina nini? Ina CX plus DY. Alafu huku row ya pili ina nini? Ina Q. So hii ndo nini? Hii ndo hii hapa. Ndo maana nikasema this system of equation is the same to what? Is the same to hiyo hapo matrix A times matrix X is equal to P. So this is another way. Hii hapa is another way of writing this system of equation. By the way, mojawapo ya application ya hizi matrices ni kusolve hizo systems of equation. So hii idea ya system of equation can be extended kwenye a system of equation with three unknowns. So let's have a consider a system of equations with what? With three unknowns. With three unknowns. Kwa hiyo inakuwa ni A1x jumlisha A2y jumlisha A3z sawa na P. And then tuna hii hapa B1x jumlisha B2y jumlisha B3z sawa na Q. Alafu tuna hii hapa C1x jumlisha C2y jumlisha C3z sawa na R. So this is another system of equation. Sasa hii pia unaweza kaiandika like matrix A times matrix X sawa na nini? Matrix P. Kama ile pale ya two unknowns, eh? Ambapo this time matrix A maana uchukue hizo coefficients, kwa hiyo tuna A1, A2, A3, matrix B, B1, B2, B3 na matrix 3 C1, C2, C3. There. And then matrix X manake ni variable sasa X, Y na Z. Alafu matrix P sasa, matrix P ni hizi huku za upande wa the right hand side of the equations, P, Q and R. So hii system of equation naweza nikaiandika like nichukue matrix A times matrix X ni sawa na matrix P. So hivi vitu tutavi explore further in the coming tutorials. Yeah, so for now let's do example 1. Tufanye mfano mmoja. Yeah. Hiyo knowledge nilio present hiyo inatosha kusolve hii hapa. Example 1. Nasema given that matrix A is equal to 3 2 1 0 negative 1 1 3 negative 2 4. Nasema write down the full form of the equation AX is equal to P. Yani uchukue matrix A times matrix X is equal to matrix P. Alafu find the vector P when matrix X is equal to hiyo column vector hapo 1 2 3. So tuanze na nini? Given, eh? Data or given. So hapa data or given, solution alafu data or given, eh? Matrix A ni nani? Ni 3 kasema 2 1 0 negative 1 1 3 negative 2 4. Hii ni matrix A. Matrix X manake si variables, eh?
Maana ni x, y and z. Hapa unaweza ukajiongeza tu 3 rows, manake hii ni 3 rows 3 columns, manake ni a system of equation with 3 unknowns. Alafu matrix P sasa, au hii pia inaitwa vector. Hizi column matrix pia zinaitwa vector. Another name for a column matrix is a vector. So vector is equal to what? Is equal to column matrix. So vector P au matrix P yenyewe tuseme itakuwa ni PQR, hajatuambia lakini tuseme hivyo. So kasema write hii hapa equation A x is equal to what? Is equal to P. So tuiandike itakuwaje? So A ni huyu 3 2 1 0 negative 1 1 3 negative 2 4. Huyu hapa ni A. Alafu X ni huyu hapa X Y Z. Alafu P ni, sasa sema write the full form. Kwa hiyo kuzidisha sasa, nachukua first row times first column. Kwa hiyo ni 3 times x inakuwa 3x, first element times first element, plus 2 times y 2y, plus tena 1 times z unapata z. Sasa tuje row ya pili hii, row ya pili na column ya kwanza, manake 0 times x 0, negative 1 times y negative y. Kwa hapa plus na minus inakuwa minus, 1 times z ni z. 3 times x, row ya tatu sasa, row ya tatu 3 times x ni 3x, negative 2 times y ni negative 2y. So nikisema plus negative 2y ni sawa tu na niseme minus 2y, si ndio? Yeah, so hapa ni minus 2y and then 4 times z ni 4z. So hii yote ni P Q R. So hiyo system of equation itakuwaje? Row ya kwanza hiyo ni 3x plus 2y jumlisha z, max sana row ya kwanza hapa P, si ndio? Yaani si unaona hizi matrix mbili, huyu ana element tatu 1 2 3 na huyu ana element tatu 1 2 3. So hizi element hii ya juu ni sana element ya juu hapa, yaani hizi zinazofanana zinafanana. Sa tungekuwa na matrix kama hivi A B C D ni sawa na E F G H. Sawa, manake A ingekuwa sawa na E, unaona A na E ingekuwa sawa, B ingekuwa sawa na F, C ingekuwa sawa na G, afu D ingekuwa sawa na H, si ndio? Sasa sisi sasa hivi tuna kama hivi tuna A B C, ndo hizi hapa A B C sawa na P Q R. Manake A sawa na P. Sasa A ndo huyu 3x plus 2y plus z, B sasa na Q, B yetu sasa ndo huyu 0 minus y ni negative y plus z sasa na Q, and then C sasa na R, C yetu ndo huyu sasa 3x minus 2y plus 4z is equal to what? R. So asema write the full form of the system of equation, AX is equal to P ndo huyu. Yeah, so kulikuwa na kipengele B cha swali, tukiangalie part B of the question ilikuwa nasemaje?
So part B of the question inasema find the vector P when matrix X is equal to hiyo hapo 1 2 3. Sawa.
So vector P ndo nani? Vector P si ndio? Bold hivi ndo huyo hapa nani? PQR. Sawa. So find the vector given vector x ni sawa na nini? 1 2 3. So sisi vector x tunajua ni x y z. Kwa hii maana yake nini? Maana yake x sawa na 1, y sawa na 2, z sawa na 3. So system yetu of equation tulioipata ilikuwa ni 3x plus 2y Plus z is equal to p, alafu negative y plus z is equal to q, alafu 3x minus 2y plus 4z is equal to r. So tumepewa 1, 2 na 3 x, y, z. Tukizipachika hapa tutapata p manake. Tukipachika kwenye equation ya kwanza itakuwa 3 times 1 plus 2 times y ni 2, alafu z ni 3, sasa na p. Kwa hiyo itakuwa 3 plus 4 7 plus 3 10. Kwa hiyo p ni 10. And then ukipachika hapa ya pili negative 2 manake y ni 2, z ni 3, sasa na q. Kwa hiyo q itakuwa sasa na 1. Alafu ukipachika kwenye hii ya tatu sasa itakuwa 3 times 1 minus 2 times 2 plus 4 times 3 sasa na r. Kwa hiyo 3 times 1 ni 3 minus 4 negative 1. Negative 1 plus 12 ni 11. R ni 11. So vector p itakuwa nini? Sema find vector p. Vector p kwa sababu p ishapata ni 10, kwa hiyo ni 10 pale, q ni 1 hapo, r ni 11. So hii ndo vector p. Let me say see you in the next tutorial.